Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amesema serikali haitawavumilia wawekezaji wanaoshindwa kuendeleza viwanda kwa kuvitelekeza na kuahidi kuwachukulia hatua mbalimbali za kisheria. Naibu Waziri Kalemani ametoa kauli hiyo mkoani Kigoma baada ya kutembelea kiwanda cha chumvi cha Great Lakes Mining Corporation ambacho kimetelekezwa kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa kamili.
Ni takribani miaka 17 sasa tangu mwaka 1999 mgodi wa Uvinza Nyanza Salt Mines Tanzania Limited uliokuwa na viwanda vitatu vya kuzalisha chumvi ulipobinafsishwa kwa mwekezaji aitwaye Great Lakes Mining Corporation na kubadilishwa jina kuwa Nyanza Mines Tanzania Limited. Hata hivyo, baada ya muda mwekezaji huyo aliing'oa na kuihamisha mitambo ya kiwanda kilichokuwa kikizalisha chumvi kwa kutumia mvuke utokanao na mafuta mazito, ambapo inasemekana aliipeleka nje ya nchi na kuyatelekeza majengo yake, jambo ambalo limekuwa ni kilio kikubwa kwa wakazi wa Uvinza.
Yaani mgodi wenyewe umebebwa mzima mzima. Walipofika hapa wakakuta ule mgodi, mheshimiwa, wale watu waliouogota ule mgodi kwa bei ndogo, walikuwa wanatembea humu barabarani, kila mtu anampa 10,000 10,000 tu.
Utatusaidia vipi wale wazee wetu waliostafishwa hawajalipwa mafao yao?
Akijibu maswali ya wananchi, naibu waziri wa nishati na madini Daktari Medard Kalemani, ambaye ametembelea maeneo mbalimbali ya mgodi wa chumvi Uvinza, anatoa maelezo ya uamuzi aliyochukua.
Afisa madini nimemwagiza, anamwandikia barua ya makosa ya kufuta leseni yake baada ya siku 30. Tunataka aje mwekezaji anayeweza kuwekeza na kuajiri Watanzania. Watu wa Uvinza mnategemea ajira kutoka hapa. Hatuwezi tukaweka mwekezaji ambaye ameweka mtambo ule kama mali ghafi, kama kiundo chakavu, ametelekeza mradi halafu tukakaa tukanyamaza. Haiwezekani.
Je, vipi kuhusu haki za wafanyakazi kwa kipindi hicho?
Na ndiyo maana nimeunda timu ya watu wanne kuanzia leo ya siku 3 inachambua maslahi ya wafanyakazi wote waliokuwepo na maslahi mengine ya kiserikali, watuletee taarifa ikiwemo ni maslahi ya wafanyakazi waliostaafu. Lakini hiyo kama haitoshi, nimemwagiza mwenye kampuni kule nje, nimekuta Dar es Salaam tarehe 27 mwezi huu.
Ili kuepuka uharibifu wa mazingira, Daktari Kalemani pia amewaagiza uongozi wa mgodi wa chumvi Uvinza kusitisha kuzalisha chumvi kwa kutumia kuni, maagizo ambayo ameyatoa baada ya kupokea taarifa ya meneja wa mgodi wa chumvi Uvinza Boniface Mwaipopo.
Hatujapata mtaalamu wa kutuwezesha kufanya aina nyingine na mchanganyiko wa vitu fulani fulani ambavyo vinaweza kufanya nishati mbadala.
Sasa unaharibu mazingira, unaharibu vyanzo vya maji na ni mwekezaji mkubwa. Kuni ambazo umeshavuna tumia hizo mpaka hiyo Juni waliokupa, lakini usiendelee kuharibu misitu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.